Kalamu ya ndugu mwandishi pia imeangazia sakata lingine kubwa la msanii wa mziki wa Amapiano Chino Wanaman, kuhusiana na wengi kumlinganisha ama kumshindanisha na Diamond, lakini wakienda mbali zaidi kusema muda wake umekwisha, yani kwamba amekwisha, hakuna kitachoendelea katika mziki wake. Sasa Chino ana kitu, atawaaibisha wanaosema amekwisha. Chino Wanaman ni zao jipya ndani ya mwaka 2023 kupitia muziki wa Amapiano ambaye ameonekana kuteka mioyo ya mashabiki wengi. Uwezo wake mkubwa wa kudance huenda ikawa ni silaha yake kwa wasanii wengi wa muziki huo nchini Tanzania. Mpaka sasa tayari ana ngoma 5 ndani ya mwaka 2023. Kati ya hizo Gibela, Koko na Kibabe ni moja kati ya ngoma kubwa ambazo zimeshtua wengi na kuanza kulinganishwa na wasanii wakubwa. Hatua hiyo ni nzuri, ilitafsiriwa kama kuwakosea heshima wakongwe. Mbaya zaidi ni kauli ambayo ilichagizwa na watu ambao wanaitwa chawa na hawana mamlaka yoyote kwenye jitihada za msanii husika. Mbaya zaidi, walienda mbali zaidi na kumtabiria kwamba ndio mwisho wake. Kwani kuna ubaya gani msanii mpya kuja na ngoma na kuzipiku ngoma za wakongwe wa muziki? Ni ushindani ambao unahitajika sana katika muziki, kwani kila msanii ana nafasi ya kufanya hivyo. Kipimo cha msanii kushuka kinapimwa na nini? Chino ambaye anadhorofishwa na kuhujumiwa kwa kauli hizo, ana ngoma kama Kibabe na Fidikio, wimbo ambao mpaka sasa una views zaidi ya 400 ndani ya wiki mbili bila hata chawa. Show za clubs lazima usikie ngoma zake, radio, television pamoja na kwenye chati mbalimbali yupo sana. Followers kwenye mitandao na deals zimekuwa zikiongezeka kila kukicha. Chino ni mtoto wa maskini, kutoka kuwa dansa mpaka star mkubwa wa muziki. Hii sio rahisi kupendwa na kila mtu. Lazima kuwe na wachache ambao wataona kama kapendelewa, huku wakisahau kila mtu ana fungu lake. Hata riziki ya Chino wataamini ingekuwa yao ama angepewa ndugu zao. Nguvu ya Chino Wanaman. Ukimtaja Chino Wanaman unamtaja msanii mwenye mafanikio Marioo, producer mkali Aba Process Jux na kundi kubwa la dansa ambao lipo nyuma yake. Wote kwa pamoja wamekuwa wakifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kijana anakwenda mjini na wamefanikiwa kiasi kubwa, ndio maana kelele zimekuwa nyingi. Kwa mtaji huo Chino Wanaman bado yupo sana. Waliona ni ngumu kumvuta Fid Q kwenye mapiano, sasa ni Fid Q Wanaman. Kwa mwendo huu bado atawaacha mdomo wazi. Keep up Chino. Hii pia ni nyingine kutoka Bongo5. Unaweza kutembelea kwenye website www.bongo5, lakini pia unaweza kutembelea Instagram, lakini pia unaweza kutembelea pale Instagram @YasiniNgitu. Kama una maoni, shauri, njoo pale tu ya Bongo.